Vya Dortmund leo hii, lakini mambo ni magumu zaidi kwa Dortmund, wamepigwa goli moja dhidi ya Pingo, na hapa niko na head coach wa timu ya Pingo FC Bwana Ochu. Umeshinda game ya pili leo hii, lakini kwa ushindi mwembamba. Game ya kwanza imekuwa kwa ushindi mwembamba, game ya pili ni hivi hivi. Siri hasa ni nini? Lakini kwa nini imekuwa ni kwa goli moja moja?
Hii hatua ya makundi, si tunachoangalia ni pointi tatu muhimu, pointi tatu muhimu ili mradi tufike kwenye hatua ya nusu fainali. Kikubwa yani sisi ni ushindi tu, hakuna lingine. Haijalishi tumeshinda 2-1, kikubwa tumeshinda, ni furaha kwa wanapingo, si vinginevyo.
Kwenye striking force yako kwa watu watatu pale mbele kuna Onesha Tungani, kuna Jafar Nia, lakini pia kwa mbali nilikuwa na muona Tobias Edward. Kwa nini Jafar Nia tena game ya pili hii? Amini nani Onesha Atungani?
Yeye ndo namba 9 anaaminika, yeye ndo lazima acheze.
Si maelezo maalum haya kutoka kwako?
Hamna, hivyo ndo inavyotakiwa.
Neno zaidi kwa mashabiki wa Pingo?
Mashabiki wa Pingo kikubwa wawe tuna furaha, tuungane kwa pamoja, wasiwe pembeni na timu. Kama tulivyoungana leo, tuungane na mechi zote zinazotakiwa. Tuwe pamoja, umoja wao na mshikamano wetu ndio unafanya tushinde kila game.
Swali ambalo ningependa kuuliza la mwisho ni kwamba unashinda nyumbani, unashinda ugenini pia. Mwalimu, nataka unipe siri hapa.
Asili wachezaji wanajituma, mazoezi wanazingatia, usinione kijana lakini huwa wananisikiliza. Hivyo ndio siri ya ushindi hiyo.
Asante sana.
Nashukuru.
Na ni head coach huyo Ochu akijimwaya mwaya na majivuno. Lakini hapa pia niko na captain wa timu ya Pingo Shaban Hashim, umeonekana kupiga mwingi zaidi katikati ya uwanja. Kwanza hongera.
Asante sana.
Pointi tatu leo hizi na maana gani kwenye timu yenu?
Pointi tatu zina maana kwamba tunazidi kupambana kwa kila mechi inayokuja mbele yetu. Sisi ni finali kama tulivyokuambia hapo mwanzo kwamba kila mechi kwetu ni finali, haiangalii timu gani inacheza. Kwa maandalizi tunayofanya katika uwanja wetu, basi kila game tunapocheza kwa staili yetu hii.
Hapa nimegesi hili kidogo, kuna wachezaji wengi wazuri katikati ya pitch hasa kwenye timu yenu ya Pingo. Lakini kwa nini mwalimu ameamua kukupa wewe usinga?
Hii kutokana tu na nidhamu yangu inaonyesha uwanjani. Wote tuna nidhamu lakini zinazidiana kidogo. Kwa hiyo kaamua kama mimi niongoze wenzangu wote, jopo lote la wachezaji walio ndani naongoza mimi kutokana na nidhamu yangu. Sio kama nimewazidi, hapana, ila kutokana tu na umri wangu jinsi ulivyo ndio hivyo tu.
Game ya pili hii mnaondoka na pointi tatu muhimu. Game ya tatu unawaahidi nini wapenzi wa burudani ya soka hasa wanaoshabikia Pingo FC?
Hawazidi kusupport kama kawaida yetu sisi, kila mechi kwetu ni finali. Tuweze kupambana jinsi tutavyokuwa, Mwenyezi Mungu akipenda basi tutafanya vizuri kwa mbele tunapoelekea.
Asante na hongera kwa pointi tatu.
Tunashukuru.
Naam, ni team captain wa Pingo Shaban Hashim. Lakini hapa pia niko na head coach wa Dortmund. Mwalimu, kwanza pole kwa matokeo.
Shapoa ni mambo ya kawaida katika mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa suluhu. Nimefungwa tena gemu ya pili, ni kitu cha kawaida. Bado nina gemu nne mbele, naendelea kujipanga nijue nini cha kufanya.
Shida hasa iko wapi? Maana una wachezaji wazuri, ukianza kwa Waziri Mdika, Monja katikati ya uwanja uko na Dennis Angelo. Shida hasa iko wapi mwalimu?
Shida kwenye timu yangu hakuna shida, ila kwenye uongozi natolewa nje ya mchezo kabla ya mechi. Kuanzia jana nilitolewa nje ya mchezo mpaka saa 5 usiku na mpaka leo hii bado naendelea kutolewa nje ya mchezo. Hiyo ndo shida. Na timu nzuri na mazingira yako vizuri.
Pole kwa matokeo, lakini ahadi yako hasa kwa game zijazo.
Ahadi yangu mimi bado narudia pale pale tu. Na uwezo, timu yangu ina uwezo na ina wachezaji nzuri nje ya wachezaji wote walioingia kwenye hili ligi. Bado naendelea kuahidi tu kwamba kwenye nusu nitaingia na nitashinda game zilizobaki.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Naam, ni head coach huyu wa timu ya Dortmund, lakini hapa niko na team captain Philemon. Oh, unaweza kuniambia imekuwaje leo hii mkapoteza tena?
Hiyo ni hali ya mtu wa mchezo kutokana na sisi wenyewe, kwa sababu kwanza sisi kama ndo mashindano yetu ya kwanza kuingia. Kwa hiyo sisi hapa, hii ni hali tu ya mchezo. Mimi na imani kabisa kwa mbele tutafanya tu mambo mazuri. Ila hapa kwa sasa hivi kuna kidogo tunatolewa nje ya mchezo kama alivyosema kocha wangu hapo, ila tu na imani kwamba mbeleni mechi zetu za mbele tutafanya vizuri. Hatuwakatishi tamaa mashabiki wetu kwa matokeo tunayopata na timu yetu jinsi ilivyo. Tunajitahidi sana na tuna focus kutafuta ushindi. Sema tu kuna makosa madogo madogo.
Mimi niwatakie heri tena kwenye game zenu zijazo.
Tunashukuru.
Naam, ni Philemon huyo akiyasema yale aliyosema, lakini kwa sasa hapa tuna sign out. Mimi ni Nasri Matingi Samzee wa Radha, niko na Vundum Finest nyuma ya kamera. Kwa heri, hii ni Mkango Cup.